Aje wasee, imekuwa muda tangu tuchapiane, lakini sikumaanisha kwamba tumewasahau. Afande Mtaani bado tunakuja, lakini leo ningependa tujadiliane mambo kadha yale yanayojiri katika mtandao wa kijamii au kipenda social media.
Kama si afisa wa polisi kupigwa akiwa kazini,
Ni kuwazuia wanapofanya kazi yao,
ama wakati mwingine kuuawa akiwa anatekeleza wajibu wake.
hata pia mnapoandamana wakati kazi yetu imekamilika.
Je, swali ni
Mbona hatujawahi sikia ama kuona mkiandamana wakati polisi wanauawa? Ama sisi si watoto wenu?
hebu jiulize leo hii dunia ingelikuwa vipi bila polisi?
Na mnapotupinga tunapofanya kazi zetu, nyinyi hufikiria kama tunafuata sheria au mafunzo yetu?
Kumbuka sisi ni binadamu na haki zenyu zote zina apply kwetu. Mara kwa mara tumekuwa na tetesi kuwa polisi wanashirikiana na wahalifu.
Hatusemi kuwa polisi wote ni malaika, lakini mnaposhuhudia mambo haya ama una taarifa yoyote, mbona hautuarifu?
Je, ni mikakati ya kuripoti kesi kama hizi hamjui ama mnauoga? Serikali imezindua mikakati bora kama community policing na nyumba kumi ili kuimarisha usalama na uhusiano bora kati yenu nyinyi raia na sisi maafisa wa polisi.
Sio lazima ifike mahali kama hapa ambapo tunaona vijana wenye umri mdogo wakipoteza maisha yao.
Ukiangalia maoni yenu kwenye mtandao inadhihirisha wazi kuwa hawa vijana wanajulikana mitaani na ni marafiki zenu.
Kumbuka, mhalifu ni mhalifu na siku moja atakugeuka na akutendee unyama anaotendea wengine. Tafadhali tushirikiane kwa hii kazi ya usalama.
Tutaendelea hivi hadi lini? Bado tunakuja mtaani kwenu ili tuongee na kutafuta suluhisho.
Afande Mtaani iko mlangoni kwako.
Tukaribisheni.
Tukaribisheni.